Je, unafahamu kuwa chochote kinachovutia katika maisha yetu ya kila siku ni lazima kiwe kinatunzwa na kuimarishwa ili kuendelea kuwa adhimu na chenye thamani isiyofifia? Najua bado hujanielewa, lakini hapa nazungumzia Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kina njia za kipekee katika kuleta maendeleo na kuwa na ilani zinazotekelezeka bila ya kuchagua dini na itikadi za watu wengine. Zipo juhudi nyingi zinazofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha chama hicho kinazidi kuwa imara, ambapo sifa moja ya kiongozi bora ni kushuka chini kwa wananchi na kutatua shida zao. Na hapa tukamsikilize mwakilishi wa jimbo la Chumbuni, Miraji Hamis Musa, akizungumza mara baada ya kukabidhi vifaa mbalimbali katika jimbo lake.
Leo tumekuja kuungana na wananchi katika kuwakabidhi vifaa kutokana na maombi yao mbalimbali. Walituomba tukakusanya maombi na kama mlivyoona tumekuja kuwakabidhi. Tumekabidhi mafeni kwa ajili ya madrasa, tumeona cherehani, lakini mipira ya maji pamoja na tenki. Lakini sambamba tukaenda kukagua ujenzi huu ambao unaendelea. Leo ni siku ya utiaji wa zege, tumeona mafundi wako site. Kwa hiyo hii yote kwetu sie ni uimarishaji wa chama. Tumetoka kwenye utekelezaji wa ilani kwa support wananchi wetu, lakini pia kwenye chama lazima tuimarishe miundombinu ya chama. Kwa ujumla sisi tunashukuru kwa kushirikiana na wananchi wetu, na kama mlivyowasikia hawana shida na sie, na sisi tunaendelea kupambana nao. Kwa hiyo leo zoezi hili kwa leo limekamilika, lakini tukisimama hapa pia tumeendelea kupokea maombi. Wananchi mbalimbali wametoa hisia zao, kuna vitu wanavihitaji kama mabati. Kuna mwananchi nimezungumza naye, kuna chuo tumepata request hapa hapa. Kwa hivyo wiki hii kabla ya kuisha tutawaita tena, tutawakabidhi. Sisi kazi yetu kupokea maombi na tukayatekeleza. Kwa hiyo na wao tumewaahidi kama leo tulivyopokea tuendelee. Kwa hiyo wananchi kama wapo wana changamoto mbalimbali, mie nipo, katibu wangu yupo akiitwa Bakari na nadhani mnamjua, basi wakutane naye. Kama kwa changamoto kuonana na mie au kunipigia simu hawajanipata, basi katibu yupo atakusanya maombi, tutaendelea kuwasaidia. Kwa lengo letu hili la kuja hapa ni kuja kuwasaidia wananchi katika suala zima ya utekelezaji wa ilani. Wananchi ni ilani ya uchaguzi. Kuna ilani kuu ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametekeleza kwa kiwango kikubwa, tunaweza tukasema ashapita ile 100%. Kwa hiyo sisi wanachumbuni kwanza tunamshukuru. Kwenye ilani kubwa tumepata vitu vingi. Kwa vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo tunavifanya sie ni support ya ilani kuu. Kwa hata sisi tunapokuja kujinadi tunakabidhiwa na kamati ya siasa ya jimbo ilani ya ndani, ukiacha ilani kuu. Kwa ile ilani ya ndani mambo yake ni kama haya ya kutatua changamoto za wananchi. Moja katika hilo. Na leo ndo mmeona sura ya maji ile, sisi tuliahidi kwa tutasupport uenezaji wa maji pale ambapo kutakutokea changamoto. Serikali si ina visima 7 ndani ya jimbo la Chumbuni ambao vinaendeshwa na serikali kuu. Hivyo havina kuchanga, umeme unalipiwa na serikali. Lakini sisi baada ya changamoto ile kwa maji hayakidhi, tumechimba visima 22. Kwa hiyo na hivyo pia tukagawana ile huduma ya utiaji wa umeme visima vidogo vidogo tunahudumu sie. Mie na hudumu 12 na mwenzangu anahudumu mheshimiwa mbunge vilivyobakia. Kwa hiyo hawa madiwani tumewaachia huru wao kwa sababu sie tuna uwezo wa kulifanya hivi, tunayafanya kwa niaba yao. Kwa hivyo na haya yakitokezea kama kuna eneo pengine miundombinu imekufa, basi tunawapa. Kama jana nimepokea request ile ya tenki kama uliona limepasuka, tumewaletea jipya jana na leo. Na leo nimesema nimepokea mabati, wiki hii tutawaita tutakabidhi. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunayafanya katika kusupport ilani kuu ya uchaguzi, na ndio mkataba wetu wa chama na wananchi wetu. Wito wangu kwa ujumla, kwa sasa sote ni viongozi na tunatumikia wananchi. Kama unavyoona mimi natoa na wenzangu wanatoa, kwa sababu tunaona kwenye picha mbalimbali. Kwa hivyo sina wito wa jumla kwa sababu sote tuna wajibu wa kutoa kama ambavyo na mimi nimefanya hivi. Kwa hivyo maeneo mengine nao wito wetu wapokee changamoto za wananchi, watoe kwa pale ambapo wana uwezo napo, pale ambapo hawana uwezo wananchi wastahamili, kwa sababu mambo yanakwenda na daraja na uwezo pia. Kwa hiyo wito wetu wananchi, kama pahala pana changamoto ya maji, masuala ya afya pamoja na mazingira na vitu vingine vinavyoihusu jamii yetu, wa raise tu vile vitu sisi tuweze kuwatekelezea. Kwa hiyo hatuna tatizo na hilo. Tuko tayari kwa kupokea, tuko tayari kwa kuwahudumikia.
Hadija Amehaji ni diwani wa viti maalumu wilaya ya Amani, Anasema kwa sasa wamefanikiwa kutatua baadhi ya changamoto za wananchi katika maeneo tofauti ya jimbo la Chumbuni.
Leo kwa maksudi Mheshimiwa Mwakilishi ameamua kuja kutekeleza ahadi kwa wananchi, ahadi mbalimbali za kuwapatia vifaa ambavyo vingi vyao walitoa maombi yao katika maeneo mbalimbali, lakini hatimaye Mheshimiwa leo Mwenyezi Mungu kampa nafasi na uwezo wa kuweza kuja kukamilisha zile ahadi. Kwa mfano kama wale wamama wa madrasa ile ya Kiislamu walileta mwaliko wao kwamba tunaomba kiongozi wa kuja kutufungulia maulidi yetu haya. La kwa bahati Mheshimiwa Mwakilishi akanambia nenda kaniwakilishe, na nilipokwenda nashukuru nimewakuta wakina mama wenzangu. Kwa hiyo katika changamoto walizozileta pale ndani mlikuwa mna hali ya joto sana, na mimi mwenyewe niliiona ile hali. Kwa hiyo wakasema wasaidiwe mafeni matano, lakini wapatiwe na mabusati kwa ajili ya vikalio. Sasa nikawaambia kwa hatua ya mwanzo tutachukua hili la mafeni kwa sababu na mimi ile hali niliiona, na kwa sababu mabusati hata kama yamechakaa lakini mle yamo, lakini mafeni ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo baada ya kulipeleka mrejesho kwa Mheshimiwa Mwakilishi, kuna wenzetu wameomba mafeni, akanambia haina shida, waulize tu wanataka mafeni gani, na kwa bahati wenyewe walitamka kwamba mafeni wanayohitaji ni Panasonic. Na mheshimiwa nikamwambia Panasonic ndio wanayotaka, akanambia tuwapatie hayo hayo ambayo wameyahitaji. Lakini leo ndo tumewaletea mafeni matano na ni aina hiyo ya Panasonic tumewakabidhi. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya mwananchi ana cherehani chake lakini kimekuwa kibovu na ndo kinamuendeshea na maisha, kwa sababu alikuwa anafanya kazi lakini maskini kazi kasimamishwa. Sasa cherehani akawa hana, lakini naye pia alikutana na mheshimiwa kwenye ziara yake ile ya kukabidhi vifaa vya ujenzi wa choo pale Chumbuni. Kwa hiyo akaomba siku ile, lakini nashukuru naye alhamdulillah, hata mwezi haujamalizika leo ametimiziwa ahadi yake na amekabidhiwa cherehani. Lakini pia kulikuwa kuna maombi ya mipira ya maji, usambazaji wa maji eneo la Mwembe Makumbi, na walileta maombi yao na ilikuwa ni mipira miwili, lakini tukawaambia tupeni fundi ili tutakapotimiza zile ahadi tusiwe tunarejea rejea. Lakini baada ya kuongea na fundi akasema mipira ni mitatu, na tunashukuru leo tumenunua roli tatu za mipira na tumeshawakabidhi. Sisi wasaidizi wake tunapokwenda kuchukua changamoto na yeye akawa anazitekeleza. Kwa hiyo inatupa nguvu na wananchi kuweza kujenga imani, na kama tunavyojua waheshimiwa madiwani mara nyingi ndio tunaoturanda mitaani, manake wao wenzetu vikao vyao ni vikubwa. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa vikaoni na shughuli mbalimbali za kiserikali. Lakini sisi madiwani kama tunavyoona vikao vyetu ni siku mbili, kwa hiyo mara nyingi tuko mitaani na tuko na wananchi. Kwa hiyo tunapokea shida na changamoto na hatimaye zinatatuliwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana leo kwa kuweza kutimiza ahadi ndani ya jimbo letu zote zile ambazo tumezipeleka kwa muda huu, lakini na hapa hapa tulipo tayari tumeanza kupokea changamoto nyingine. Kwa hiyo naanza kuzifanyia registration na hizi nazo tutakuja kukualikeni tutakapokuja kukabidhi.
Je, kwa upande wa wananchi waliokabidhiwa vifaa hivi, ni zipi faraja zao kwa viongozi hawa katika kuhakikisha wanaendelea kuvitunza na kuwa bora?
Tumepokea mafeni, alhamdulillah, tunashukuru kwa sababu katika changamoto ambayo tulikuwa nayo katika madrasa yetu ni feni. Tulikuwa mafeni tunasoma kwa tabu, tunapata tabu sababu mafeni chuo kizima kina feni moja tu, lakini alipokuja naibu meya nashukuru alhamdulillah, tukafikisha ujumbe wetu na akatupokelea kwa uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunashukuru tumepata na tunalitumia na litakidhi kiu yetu kwa pale ilipo. Ila kwa kuongezea changamoto za madrasa zetu ni nyingi. Tunacho kiwanja chetu kwa sababu madrasa yetu tunasoma wakina mama watu wazima, lakini tunasoma tayari na wanafunzi wadogo wadogo. Kwa hiyo watu wazima changamoto yetu ipo hapa kwamba mpaka watoke wanafunzi wa madrasa wale saa 11 ndio tuingie siku. Kwa kweli ni muda mdogo sana. Kwa hiyo tulijaribu kumuelezea kwamba na tunaelezea hili kwa mwakilishi, Mwenyezi Mungu akimjalia, hasa akimfikishia uwezo, akipata nguvu, atusaidie ili na sisi tupate madrasa yetu kama madrasa ya watu wazima inshallah.
Kweli wito wangu kama sisi wanawake wa jimbo hili, yani tumefurahi sana hivyo alivyotufanyia mheshimiwa mwakilishi. Kwa maana hiyo akina mama wote, hata wakina baba mpaka watoto wetu, kwa kweli tunaahidi kwa wito wetu kwa hii mipira tutaitunza kama yeye alivyotuthamini na sisi tutaithamini. Huo ndio wito na vijana wetu pia.
Vifaa vilivyokabidhiwa hapa vinakwenda kuwa mwanga wa maendeleo kwa wananchi katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, endelea kufuatilia chaneli yetu ili uendelee kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea kujiri. Safia Hussein, ASAM Online TV.